Dorcas wa Maungu anaogopa na mkia wake, maanake amesema wale kondoo walio pale hawana mikia, wote ni, yani wote ni disabled.
Sasa unajua shida iko wapi, bwana GK?
Ndio.
Dorcas aliumia mkono. Nikamwambia huko kuumia mkono si kwa kawaida. Akuje kanisani Nimfanyie maombi siku ya Jumatatu atakuja na ushuhuda.
Kuna pepo. Ndio. Dorcas, Dorcas jamani, Dorcas.
Atakuja na ushuhuda, bwana GK.
Dadangu, dadangu, usiingie huo mtego.
Yaani niamini kabisa, niamini atakuja na ushuhuda na atapiga kabisa kididi asubuhi. Aseme bwana GK, mimi kwa ukweli mmekuwa mkimwonea Father Paroko sana. Nilienda akanifanyia maombi na sasa hivi naongea naosha vyombo, nafua, mkono umepona kabisa, hata sisikia maumivu.
Anapiga deki.
Kila kitu. Kila kitu.
Dorcas, naomba ukienda unichukue tuende pamoja. Wacha nikuje naye nimwelekeze vizuri.
Sasa
Wacha nikusaidiana tu, wajua ni msikilizaji wangu ambaye wa karibu sana.
Utakuwa umerelax.
Ameshaniambia niende sokoni kule, niende sokoni on Monday. Hii soko hii ya Maungu, Jumatatu.
Hii inakuja Jumatatu.
Kwa hivyo Jumatatu msiponiona niko kwa Dorcas huko.
I thought unaenda Mwakitao.
Sasa wewe hii ngoja, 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 ngoja usome message wewe.
Leta nisome.
Wewe una Ngoja, ngoja.
Me I thought ni Mwakitao unaenda. Kumbe.
Sasa wewe unaanza mambo Maungu na Mwakitau ni wapi na wapi?
Leta message ni.
Wacha soma message.
Kwa hivyo amesema kabisa sokoni Jumatatu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Acha nione.
Ngoja uone, ngoja nione. Aha, yuko wapi tena? Imefutika.
Silile busu kama liko na nguvu sana.
Wewe wasema pole pole. Wasema pole pole.
Leta nione.
Message hii hapa.
Leta niangalie.
Kurasa nzima, kurasa nzima. Anza kutoka juu mimi sitaki kuingilia kati. Maanake mambo hayo mimi naambiwa sijui nimejiwekea mwenyewe, sijui nini.
Nianze juu?
Anza, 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 anza pale utaanza mwenyewe.
Ngoja kwanza niangalie yenye ambayo itaniumiza kidogo. Wewe nataka niangalie pale ambapo Okay, Mungu amesikia maombi yangu.
Ndio.
Nimerudi hewani. Ni Tina Mwakitau.
Ndio.
Leo nataka nijue kama unanipenda.
Ndio.
Nataka unichagulie wimbo. Unidediketie mimi. Leo sichagui. Haya.
Nikamchagulia
Nyimbo gani? Nyimbo gani?
Namtangaza leo, nimemtangaza.
Oh. Haya.
Sawa sawa. Tuendelee.
Haya, usijali GK. Leo niko na wewe bumper to bumper.
Mpaka hapo umeelewa?
Nimeelewa.
Tuendelee.
Sitapotea.
Hapotei.
Ni Tina huyu.
Yuko hewani hivi asikiza.
Alafu akacheka vile vicheko vitatu tena. Ha ha ha.
Hivyo ndivyo mapenzi.
Ni vya mapenzi. Akasema hapo sasa ndo maana nitaendelea.
Soma, soma ndugu yangu, soma, soma. Usimeze maneno. Soma bwana.
Hapo sasa Ndo maana nitaendelea.
ndio nitaweza. Soma tu.
Kukupenda zaidi.
Kunipenda mimi GK.
Ngoja. Then mwambie Daudi aongeze bidii.
Kuna bwana mmoja ataka kuvunja nyumba.
Bas. Na hii maneno tuliongea jana.
Tena ni Waberuga.
Tuliongea jana hii maneno.
Ngoja, ngoja. Pale pale Grace yuko. Waberuga. Sasa kuna bwana anaitwa Daudi. Kuna bwana mmoja hapo ameingia akadedicate nyimbo bwana ile Nairobi ya Nairobi kwamba walikutana milimani na nani na Tina.
Na Tina.
Nikashtuka.
Jana.
Nikashtuka sasa nikamuuliza Tina, vipi kwaendaje, mbona mimi sielewi? Tina akaniambia basi mwambie Daudi aongeze bidii, time yake haijafika. Time yangu hii.
Lakini bwana GK, Jana nilikwambia kitu kimoja.
Bosi. Niambie.
Nikakwambia utofautishe kati ya nawapenda na nakupenda.
Ameandika nini?
Jana sasa.
Jana.
Sasa haya ya leo yanakuja ni ya nani? Ya Daudi. Ya juzi yalikuwa ni yangu. Nikakwambia huyu alinitumia angolo wapo pale.
Wewe wacha. Wacha, wacha.
Sasa kesho hatujui nini ambacho kitatokea. Hatujui.
Mimi nisha dedicate. Nisha dedicate.
Kwa hivyo wewe uko sure kabisa.
Tuko bampa kwa bampa.
Kwa hivyo Mwakitau ni lini na Maungu ni lini?
Sasa Mwakitau na Maungu mbona wachanganya? Hata siku za soko sio sawa.
Tina, mwenye masikio haambiwi sikia. Mwakitau ni lini na Maungu ni lini? Maungu by the way tumeconfirm ni Jumatatu. Kwa hiyo haina shida.
Maungu ameumia mkono jamani.
Jumatatu. Mimi nimemwambia sasa Jumapili akiamka Jumatatu atakuwa kwa sawa.
Naam, karibu ndugu yangu.
Safi kabisa. Maswali.